Ishu kubwa ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameibuka na kumtuhumu mwalimu Patrick Aussems kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akikiunda kikosi chake katika kuhakikisha kwamba ndicho kinachoendelea kumnyima matokeo na kuwanyima raha baadhi ya mashabiki katika michezo yao mbalimbali, ukiwemo mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao Simba walipata ama alitoka kwa suluhu wakiwa nyumbani kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa mafanikio makubwa unaweza ukasema kwamba Tanzania Prison walipata mafanikio makubwa kwenye mchezo huo, zaidi ya mafanikio waliyopata Simba, kwani alikuwa lengo kwa upande wao. Walitamani sana kama wangeshinda mchezo huo ambao ulionekana mgumu kwa pande zote mbili, lakini pia ukiwa mgumu zaidi kwa upande wa Simba ambao ni vinara wa ligi hiyo wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi 22 mpaka sasa, wakiwa wamepoteza mchezo mmoja na kuweza na kupoteza mchezo mmoja na kuweza kutoa suluhu mchezo mmoja. Matokeo ya suluhu katika mchezo wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison yameibua kocha Aussems kueleza tangu afika nchini hajawahi kukutana na timu bora kama hiyo, ambako Aussems amesema tangu amekuja hapa nchini amekutana na timu nyingi, lakini Tanzania Prison ni timu bora ambayo imecheza kwa nidhamu kubwa, tena ndani ya maelekezo ambayo kila mchezaji alifanikiwa kuyatimiza majukumu yake. Matokeo ya suluhu ya mchezo huo wa ligi kuu Tanzania Bara, mabingwa tetezi Simba dhidi ya Tanzania Prison yameibua ama yamemuibua kocha huyo na kueleza tangu amefika nchini, kama alivyokujuza kwamba hakuwahi kukutana na ushindani mkubwa kama alivyompa ushindani huo Tanzania Prison, ambako Aussems amesema tangu amekuja hapa nchini amekutana na timu nyingi kama ambavyo ligi kuu imekuwa msimu uliopita na kuweza kutetea ubingwa ama kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara msimu 2019 2000 na 2018 19, na baada ya hapo pia alitinga hadi hatua robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kabla ya kuweza kuondolewa dhidi ya TPD Mazembe. Na mnukuu Patrick Aussems anasema ukiangalia aina ya uchezaji wa Prison, waliingia wakiwa na maelekezo ya kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza, jambo ambalo kiukweli kila mchezaji wao alitimiza jukumu lake ipasavyo, kwani tulishindwa kuwazidi kupenya katika mianya ambayo waliacha wazi kwa muda mchache. Anasema aina ya uchezaji ambao walikuja nao Prison kwamba walikuwa wanataka kutuzuia muda wote, na tulifanikiwa kutengeneza nafasi ambazo kama tungekuwa makini tungeweza kufunga bao, lakini ilishindikana na hilo tukaondoka pia. Na niwapongeze Tanzania Prison, waliingia kwa mpango wa nidhamu kubwa dhidi yetu ambao kiukweli walifanikiwa kila mmoja kufanya majukumu yake ya uwanjani. Hii imekuwa timu yenye mbinu bora kwa kuzuia, kwani tangu nimeanza kufanya kazi Tanzania. Haya amesema Patrick Aussems, hajawahi kushuhudia timu ambayo ilikuwa katika mipango mikubwa na mikali kama Tanzania Prison. Ikumbukwe matokeo ambayo tumepata ya hayakutushangaza, kwani tulifahamu tunakwenda kucheza na timu ambayo haijapoteza mchezo wowote mpaka sasa katika ligi. Alisema Aussems ambaye alimalizia kwa kuzungumza hayo, ambaye Simba ameongoza Simba kwa kutoa ligi kuu msimu uliopita na kufika katika hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ndo Patrick Aussems Uchebe ambaye licha ya yote haya ambayo amefanikiwa kuyafanya, lakini bado kumekuwa na kasumba ya hapa na pale ya mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakimkosoa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na falsafa yake, lakini pia wengi wakitamani kuona kile kilichomtokea mkongomani Mwinyi Zahera kikimtokea tena Patrick Aussems. Lakini pia tukazungumza na kocha wa upande wa pili, amzungumzia Adolf ambaye ni kocha wa Tanzania Prison, naye akaeleza kinaga ubaga kuhusiana na nini ambacho kilisababisha Simba kuweza kupoteza mchezo huu ama kutoa suluhu, kwa maana kwamba kwao ikiwa kama sio matokeo kupoteza pointi 2. Prison mpaka sasa ndio timu pekee ambayo haijaonja kipigo katika ligi kuu Tanzania Bara na iliyokomalia pia vinara wa ligi hii na kutoka suluhu jijini Dar es Salaam. Lakini kocha wake Mohamed Richard Adolf ametaja tatizo lililomwangusha kwenye mechi hizo ikiwemo mechi hiyo dhidi ya Simba, ambako Prison mpaka sasa ndo timu pekee kama alivyokujuza ambayo bado haijaweza kufungwa kunako ligi kuu Tanzania Bara. Richard amesema vijana wake wana tatizo kubwa la umaliziaji, hivyo wanatakiwa kuifanyia kazi jambo hilo ili waweze kupata ushindani ama ushindi katika mchezo inayofuata. Prison awali walikuwa na tatizo kubwa la katika eneo la ulinzi baada ya mchezo mitatu mfululizo kutangulia kufunga bao na kisha mabao hayo yote kurudishwa.
Katika mchezo dhidi ya Kagera uliofanyika Oktoba 19, alianza kufunga bao dakika ya 5 kupitia kwa Ismail Aziz kabla ya Kagera Sugar kusawazisha dakika 78. Pia Oktoba 31 katika mchezo dhidi ya Lance ilianza kupata ushindi kupitia kwa Samson Mbagula ambaye kabla ya Lance kusawazisha dakika za mwisho wa penalti. Pia timu hiyo imekuwa na shida katika umaliziaji, kwani katika michezo 10 iliyocheza ukiwemo mchezo dhidi ya Simba wametoka sare michezo 7 na kushinda mitatu huku ikifunga mabao 10. Prison imeshinda michezo mitatu tu kati ya 10 iliyocheza mpaka sasa, kwani imezifunga Ruvu Shooting kwa bao 1-0, Mtibwa Sugar goli 3-1, JKT Tanzania bao 1-0, huku ikitoa sare ya 2-2 dhidi ya Lipuli, 1-1 dhidi ya Mbao na Lance pamoja na Kagera. Matokeo haya haya ikitoka suluhu na Mbeya City, Biashara United pamoja na Simba. Kocha Richard amesema eneo la ulinzi kwa sasa limetulia, lakini bado kuna tatizo la umaliziaji linawafanya wakuwakosa sana makosa mabao licha ya kutengeneza nafasi za kufunga mbalimbali ambazo kwa hakika ukiangalia katika mchezo dhidi ya Simba, licha ya kwamba wapinzani wetu walitupa wakati mgumu sana, lakini tulijaribu kutengeneza nafasi kadhaa kwa mpira wa kushtukiza, lakini umaliziaji wetu ulikuwa ni mbovu, na kama tungekuwa na tuko vizuri katika umaliziaji wa nafasi tulizopata, basi tungemaliza mchezo huo kwa ushindi. Tungeendelea kuifanyia kazi eneo hilo, na imani vijana wangu wanaelewa, watafanya vizuri zaidi katika mchezo inayofuata. Haya alisema Richard ambaye ni kocha wa timu ya Tanzania Prison iliyowakomalia wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo uliochezwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba wakitoka ama wakilazimishwa suluhu wakiwa nyumbani dhidi ya Tanzania Prison ambao wenyewe mpaka sasa wapata ushindi kunako michezo mitatu huku wakitoa suluhu ama sare ya michezo takriban 7 mpaka sasa kwenye idadi yao ya michezo 10 iliyocheza hawajapoteza mchezo hata mmoja, lakini pia wametoa sare michezo mingi sana kwenye michezo yao 10 mpaka sasa wametoa sare michezo 7 na kuweza kushinda mitatu peke yake, ikiwa ni ile dhidi ya Ruvu Shooting moja, lakini pia wengine Biashara na michezo mingine mbalimbali kama nilivyokujuza kwenye taarifa yetu mbalimbali kuandalia maalum kabisa kupitia hapa Dream Online TV. Lakini pia kupitia mchezo huo huenda pia kikaotesha nyasi kibarua cha mwalimu Patrick Aussems ambao mashabiki wameanza kulitia gundu, tuseme kama jamvi, wameanza kulitia gundu na kulimwagia maji. Sasa watu watakaje? Kwa sababu baada ya mchezo walianza kulalama kila kona wakizungumza, lakini pia kila mmoja akipata nafasi ya kuweza kuzungumza mbele ya chombo cha habari, kamera, na baadhi pia wakijaribu kusema yale ambayo ni machungu yao ya moyoni, kuona kwamba hawakuamini kile ambacho kiliwatokea dhidi ya Tanzania Prison, wakitamani kupata matokeo ya mwendelezo kuweza kulikita zaidi kileleni, na bado wako kileleni, lakini huenda pia wakawa na wasiwasi wa kusalia hapo kutokana na Lipuli pia kuwafuatia kwa karibu wakiwa na pointi zao 18, huku Simba wakiwa na pointi 22, ikiwa ni tofauti ya pointi 4, mchezo mmoja na sare moja, basi huenda wakawa wanaweza kuondolewa tena pale kileleni. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali. Kisha pia unaacha maoni yako nami nitapita nayo katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuthamini na kuchangia mchango wako unaoacha kupitia hapa Dream Online TV.